Sehemu yetu ya nne, tuko katika sehemu ya nne wanaita Sen. Katika sehemu ya nne tunazidi kusonga mbele zaidi. Kumbuka 076901 010172. Usisahau pia Souls tuko naye katika season 2 imeshaanza leo ipo. Kwa hiyo season 2 tumeshaanza moja. Kwa usishangae season 1 ilishia 95. Season 2 inaanza moja. Kwa usichanganyikiwe, bado tuko na Souls, moto unazidi kusonga mbele zaidi.
Hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır yan.
Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa, na sasa bibie ameshasepa. Ulinzi unawekwa, lakini jamangu atalinda mageti tu, kilindacho hakipo. Kuna giza kwenye buti na mtoto anaogopa. Kawasha, kumbe alikuwa na taa yake.
Çok acıyor mu?
Mama, inauma sana. Anasema hapana, hayumi, hayumi.
Şimdi?
Sasa tunakwenda kufanya nini?
İlk yerde.
Anasema tutaruka, tukifika hapo mbele tutaruka.
Paramız var mı?
Mama, anaona pesa?
Kızılderililerin parayla işi olmaz.
Anasema sisi ni Indians, hatuhitaji pesa.
Kurtulduk anneciğim, kurtulduk.
Ana hata 10 yani.
Beni
Sasa mtoto anamuuliza tuna hela? Hana. Anasema tutatoa, ili mradi tumetoroka kwenye ngome, basi tutakuwa salama dia, tutakuwa salama. Katoroka kwenye ngome nzito, naamini usalama upo, wala hana haja ya pesa. Maskini Mungu na Fesi pamoja na mtoto wake. Sasa baba anakuja kumalizia vidole vyake kuvivunja. We, anafika ndani anashangaa, he? Ala. Hayupo. Kaenda kwenye chumba cha mtoto.
Nefes.
Nafes.
Nefes.
Nafes. Oh, Nafes, fungua mlango.
Nefes.
Nafes.
Kurtuluşun yok biliyorsun.
Fungua mlango. Hey.
Nefes.
Nafes.
Bak çok üzüldüm.
Nafes, samahani kwa kuvunja kidole, naomba unisamee. Naomba ufungue mlango Nafes.
İçin doktor getireceğim.
Nimekuletea daktari ambaye atatibu kidole chako hicho. Fungua mlango Nafes, please. Yigit.
Yiğit.
Yigit.
Oğlum.
Mwanangu Yigit.
Hadi annene söyle açsın.
Mwambie mama yako afungue mlango ili tuje tucheze pamoja.
Sen. Nefes.
Nafes. Nafes. Sasa akaja sasa Esan.
Gir bir odaya ya.
Esan ambaye basi hapana, tulia.
Nefes al.
Hem, tulia kidogo.
Senden iyice nefret mi etsin?
Yigit atakuchukia sasa kadiri unavyozidi kumsumbua, utamtengenezea mtoto mazingira ya kukuchukia.
Bu akşam o herife bileklerini
Amenidhalisha mtoto. Amenidhalisha tu binti. Ameniaibisha.
parmaklarını kırdım.
Nimevunja kidole chake. Nimemvunja kidole. Sasa naomba sikiliza.
Bak şimdi sakin olur.
Hebu nisikilize. Hebu tulia kwanza kidogo.
Hadi gel ben sana bir kadeh içki koyayım.
Nilikuletea kinywaji unywe, relax, pakikucha asubuhi tutafanya mambo mengine. Kwa sasa anaogopa, ndio maana akafunga mlango, mwache alale na mtoto wake. Hisan, unajua jinsi gani ambavyo nampenda mwanamke? Nafikiri unafahamu jinsi ambavyo mimi nampenda. Lakini amekuwa akiniumiza mimi kila siku, ananiumiza tu.
Biliyorum.
Akamba najua.
Bir sabah olsun.
Pakucha asubuhi
Konuşacağım.
na kuahidi mambo ataenda safi. Tutaongea na Fesi, mambo ataenda safi na kuahidi. Sawa eh? Usijali. Tajaribu kuongea naye, akamba sawa. Do. Sijui alimpataje na Fesi mpaka akaingia kwenye ngome hii. Sijui alimteka ilikuwaje. Tutafahamu zaidi. Safari ilikuwa ni ya usiku kutoka Istanbul kuelekea huko. Kwao walisafiri usiku kucha mpaka asubuhi inafika, watoto wamelala kwenye gari. Wewe safari inazidi kusonga mbele. Anakucha asubuhi, unajua tena ile asubuhi. Safari za usiku hizi na gari hizi nazielewa.
Söylemeye
Anafika asubuhi mzee, unaona kama vile umepakwa uji usoni.
Yandım kül oldum.
Jamaa anajitahidi kuangalia barabara vizuri asije akakosea.
Bir kaybolup beni düşürdün
Sasa bibi naye amepitiwa na usingizi, kalala kwenye buti. Alitegemea katikati ya usiku atatoroka, adondoke popote, limradi tu yuko nje. Lakini sasa amejikuta mpaka panakucha asubuhi. Sasa kutoroka asubuhi ni shughuli. Jamaa na lile tukio linamjia tena. Nahisi kama vile binti anateseka sana kule. Basi bibi anaona kurupuka asubuhi. Kidole kinauma. He, anashangaa. Mbona mwanga? Kamwacha mtoto wake alale taratibu. Okay. Ndo kwanza sasa anafungua buti ili achungulie. Anashangaa kumekucha. Na wako katikati ya mji mwingine wanauita Samene.
Anne neredeyiz?
Mama, hapa tuko wapi? Mama anasema tumepitiwa na usingizi. Sasa anasoma ni Samene. Tuko Samene.
Salak nefes, salak nefes nasıl uyuyor?
Ui, sasa mimi ni mpuuzi kiasi gani?
Anneler bizi babam geri verir.
Ina maana watu wataturudisha kwa baba, sio? Wakitukuta huko wataturudisha nyumbani nini?
Nefes.
Asubuhi sasa mjamaa, Nafes. Nafes. Paka pamekucha mlango. Nafes. Nafes. Nafes ishasepa siku mingi.
Yiğit oğlum açsın
Yegit, mwambie mama yako afungue mlango.
dedim.
Unajua nimekumisi mtoto wangu.
Yiğit.
Nakupenda Yegit. Yegit. Funga mlango. Funga mlango. Hey, kavunja. We, chumbani empty. Nafes. Anakuta dirisha wazi, manake mama alisepa night. Ndo anakurupuka. Ha. Yaani anampenda mwanamke kuliko chochote katika maisha yake. Nao mabodyguard karibu 50 katika nyumba hiyo walikuwa wanalipa pesa kwa ajili ya mwanamke huyu. Sasa anagundua mwanamke ametoroka. Alihisi ukichaa. Yaani alihisi uchizi. Nasib kamwitole ule bodyguard mkuu.
Vedat.
Jamani, Vedat, kuna shida gani? Nasib!
Necip!
Nasib! Nasib!
Necip!
Ndio mkuu. Nafesi yuko wapi? Sifahamu, alikuwa ndani. Nakuuliza nitakufetua. Fikiria vizuri unijibu jibu sahihi. Nafesi yuko wapi? Nafesi yuko wapi? Ndani haipo. Akama mkuu, itawezekana vipi?
Ondan beri kuş uçmadı. Evde saklanmış olabilir.
Hawezi kutoka. Mimi uliponiambia nifunge geti, nilifunga geti. Wewe unijibu vizuri eh? Zikalia. Piga juu. Hello. Hey, hey. Ni hatari. Si mchezo mchezo. Wakati ule safari yao ilikuwa inazidi kusonga mbele, wameshafika Samene. Ilikuwa ni majira ya asubuhi sasa, yapata saa moja moja, saa 2 hivi. Safari ya usiku kucha. Wameshafika. Wamechoka kweli kweli.
Dur alayım, dur ben bırak.
Acha acha, vitu vingine tabeba mwenyewe.
Gel benim oğlum.
Kama ni media.
Çantayı da alıver.
Bibi cha kwanza anaelekea chumbani, usingizi umemkaba. Jamaa anafungua buti, ghafla anashangaa, eti anakuta mama na mtoto wake. Anashindwa asemeje.
Ulan ne oldu dondun kaldın?
Mbona umezubaa ghafla?
Sina anakuja Asia naye anashangaa. He?
Tahir.
Tahir.
Bunların
Hawa wanafanya nini hapa? Mzee huku. We.
Şu kızı al.
Njoo mshike mtoto, mimi nataka nivue viatu niingie ndani.
Geldim geldim.
Okay, nakuja nakuja nakuja. Ikabidi kwanza mrudishie.
Sen mi aldın bunları arabaya?
Wewe ndio umewaleta hapa? Anasema hapana, mimi mwenyewe nashangaa kuwakuta kwenye ile gari.
Bir şey uydurup gelirim şimdi.
He. Sasa wifi na shemeji mtu ni mabesti kweli kweli. Wanajua kutunziana siri.
Sok kafanı içeri.
Haya, shuka.
Bizi Vedat'a ver diye mi?
Unataka kuturisha kwa Vedat? Eh?
Vurma anneme.
Mwache mamangu.
Aslanım.
Abe sina shida Simba. Sina haja na kumgusa na mtoto wako, kumgusa mtoto wa mama yako. Anaona kidole kimeiva namna hii. Nini kimetokea kwenye kidole chako?
Kırık mı?
Kimevunjika?
Vedat mı yaptı yoksa?
Vedat amekutendea haya, sio?
Bak belli ki o heriften kaçmışsın. Yanına da bu Sebi'yi sürüklemişsin. O yüzden bekle. Asiye yengem gelsin bir hastaneye.
Sasa ngoja asiaje nikupeleke hospitali kwanza. Anasema nisiende hospitali. Sasa nataka uende hapo, tulia hapo.
Yahu korkma.
Usithubutu kufanya jambo lolote, nataka sikurudishi kwa huyu jamaa. Nataka nikupeleke hospitali. Nitakuaminije sasa namuuliza. Nitakuaminije kama hutanirudisha?
Memleketimdesin.
Anasema hapa ni mjini kwetu. Mna mtu anaweza kunigusa nikiwa katika mji huu na kuhakikishia utakuwa salama salimini. Kwanza upone kidole chako. Kabidi amrudishie kwenye buti kwanza ili brother asije akashtukia, maana brother akishtukia itakuwa mbaya zaidi. Ah, hey. Basi ku anjo. Njoo.
Mustafa.
Mustafa.
Hayır beni götür.
Tahiri anataka kunipeleka kwa babangu, nataka nikamsalimie babangu jamani.
Kaydım çamaşırları birikmiştir.
Ah, njoo kwanza, dingi lina mambo. Njoo huku. Kampeleka chumbani kwao. Kafunga mlango kabisa.
Hangi hesap?
Nini shida? Nataka unipe ripoti. Ripoti?
İyi ettiniz.
Anasema uliposhikana mkono na Mr. Vedat, mbona mlishikana muda mrefu? Nilikuwa naona. Mlikuwa mmeshikana muda mrefu. Nipe ripoti zote. Akaambia Sasa nao pia inabidi unipe ripoti. Ipi? Ripoti ipi?
Ha.
Yule dada yule Esani.
Sen bunu bir
Mbona umemshika mkono muda mrefu?
ver.
Kwani sikumbuki? Nani?
Pes. Ben karının sıfatına.
Uliniangalia usoni jinsi nilivyokuwa ninamtazama? Sikukuangalia.
Ben bilirim.
Najua sasa. Ngoja tupeane ripoti sasa.
Adı öğretim.
Nipe ripoti nikupe ripoti. Hey, wait.
Gündüz gündüz ananı salma üstüme.
Hivi umesahau?
Çamaşırı bıraktı, oğlumu kapattı diye.
Mama yako hapa anaweza kuleta moto sasa hivi. Mama kitu gani asiachana habari ya mama hapa?
Ben bir babama gideyim.
Sasa ngoja basi nikamwone babangu kwanza, alafu nikirudi nitakupa ripoti.
Hesaplaşırız.
Nitakupa ripoti. We.
Oy.
Oh, Asia. Yaani hutaki kunipa ripoti? Naambia ripoti nitakupa Mustafa, usijali. Ngoja nikamwone baba, alafu nitakupa ripoti. We. Mama akachomoka nakwambia hizo ripoti zao mimi sitaki kujua. Watu wanapeanaga ripoti bwana. Mzee baba amebaki aise. Ai ai ai. Amemiss ripoti.
Kim demeden nereye böyle?
Sen kim ya?
Wapi unaenda shemeji? Akamwambia
Babama gidip geleceğim.
naenda kumwona babangu mara moja, sawa eh? Bye.
Ki kendi yıkay.
Baba pumbavu.
Neydi?
Basi haraka haraka. Sasa fanya haraka. Wanataka kwanza ubinti akapatiwe matibabu hicho kidole maana kinauma. Mambo mengine yatajulikana baadaye. I say. Ndo kwanza mambo yamekwisha anza rafiki yangu. Akawasha gari wanasepa hapa ni mtaani kwao. Sio cheki mji safi yani. Nyumba mijengwa kwenye milima milima. Tukirudi moja kwa moja Istanbul, check ulinzi. Lakini ulinzi for nothing kwa sasa. Kinacholindwa hakipo.
Komisere bakın.
Babako amepiga simu kila mahali. Waza kama amepanda ndege. I mean, nani kamkatia tiketi? Lakini Lakini hana pesa na yuko na mtoto mdogo. Amepitia wapi hajachukua gari? Yaani kichwa kinauma. Sielewi jamani, nahisi kizunguzungu. Nahisi kizunguzungu.
Ol. Bak zaten ölçüyü
Basi ngoja tufanye namna kabla hajafika mbali.
Sen
Kalele Family labda wapigie simu. Kalele Family. Yes! Umezungumza sahihi kabisa.
Gitmez geri yerleştirdim.
Nilimwambia Sapiti afungue geti. Wakati Kalele Family wanatoka ndo saa hiyo hiyo. Ndo saa hiyo hiyo. Ngoja. Hey, naomba unipe wanaume kadhaa. Sasa unaenda panasema naenda kumfuata naenda kwenye Kalele Family. Mke wangu atakuwa Kalele Family. Anakuja kugundua mishe baadaye kwamba itakuwa ameelekea huko. Sasa anaamua kuwafuata. Yeah! Yaani jamaa anapenda kweli kweli yani. Huyo mwanamke ndo kila kitu katika maisha yake, anampenda kinoma noma. Bado tunazidi kusonga mbele zaidi. Kumbuka hiyo hapo ni katika sehemu ya 4. Mashine safi wanaita Sen the Lifeline. Katika sehemu ya 4, twende katika sehemu ya 5. Mchaka mchaka chinja. Wacha wacha. Yeda. Wa.